Wanachukuliwa hatua. Sijui, sina ushahidi kama kuna waamuzi ambao wachukuliwa hatua. Unajua baraza lipo linasimamia, lakini chama husika kina taratibu zake za kusimamia. Ila pale ambapo chama kimekiuka taratibu zake, sisi baraza ndo tunakwenda kuwawajibisha. Nimeshuhudia mara nyingi sana waamuzi wakifanya vibaya wanachukuliwa hatua mbalimbali katika michezo yote ikiwemo mpira wa miguu. Naonaga wanafungiwa mara nyingi, wanapigwa, wanasimamishwa kuchezesha, wanafanya vitu kama tumeshuhudia. Lakini kuna kipindi cha nyuma pia hapo kulikuwa kuna shida sana kwa waamuzi. Hata sisi baraza tulikaa na shirikisho, tukawaita waamuzi, tukawapa semina na tukawaeleza disadvantage ya wao kutokusimamia misingi na taratibu, na tuliona kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hayo, lakini tutaendelea kusimamia vyama kuhakikisha taratibu walizozijiwekea za kuhakikisha kwamba kanuni na sheria zinafuatwa wanaendelea kuzizingatia. Wasipofanya vyama, sisi tutawawajibisha vyama ili vyama wao wakawajibishe watu wao.
Kama ni hizo rushwa, si rushwa, kwa nini wewe mtumwa wa rushwa? Napenda kuyazungumzia hayo, nayasema tu kwa sababu kuna kipindi ilitokea, kuna mimi naitwa Charles Nagara. Aliniuliza, wewe MWANSASU, mbona ufungiwi? Mimi nimeenda Iringa nimefungiwa, nilienda Arusha nikachezea nikafungiwa. Wewe kwa nini? Nimekusikia mpaka na mimi nachezesha. Nikamwambia unachukua rushwa? Nikamwambia uwe mkweli. Akasema nachukua rushwa. Nikamwambia aliyekuambia sasa ukichukua rushwa ndio timu ishinde ni nani? Unajua ukizungumza kama watu wengine utakuta huko wanasema anasemaje rushwa? Sasa Mungu anasema mnachukua rushwa. Unajua ukweli unalipa. Mimi niliwaambia hata nyumba nilisema nilikuwa na ofisini kidogo nilikuwa na dokta, kwa sababu wizi sio lazima iwe au rushwa sio mwingine na mapenzi. Kwa hiyo Nagara kapangwa mechi ya nadhani kwa Leli Morogoro na Kajumulo. Nikamwambia unaenda kuchezesha mechi hii na Morogoro ni kwenu, enda na sheria. Akaenda dakika ngapi wakapata penalty Leli, wakapaisha. Kajumulo inafanana wakaweka penalty wakashinda. Wote walimpongeza kampa. Baada ya pale akasema nimeelewa. Nikamwambia nilikwambia kutoa rushwa ni nani anasema? Kuna refa mmoja alikuwa wa Arusha, neno Mwanza nadhani. Oh, mimi sichukui rushwa, simtaji ile. Sasa tulipoenda Tabora, kila tunapokaa, mkuu wa mkoa wakati huo Lawrence Gama. Mkila sema imelipwa. Unaingia kwenye taxi imelipwa. Mnaenda hata nikamwambia uchukue rushwa. Kwa hiyo rushwa iko aina nyingi sana. Lakini kweli uchezeshaji wa sasa hivi vijana sio wana uoga gani? Kwanza nashukuru TFF imenyosha, iko sawa sawa kwenye visheria. Kuwabana aliyefanya amekosea, kumbana aliyekosea huyu. Lakini sheria pia ni ngumu. Mimi kuna siku nilijaribu kuuliza referees wangu, mimi waliniomba niwe mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Sasa kuna siku nikauliza wanachezesha ligi, nikamwambia ili upate offside, misingi ya offside ni mingapi? Iko mingapi? Wakashindwa kueleza. Mtu anaeleza mpira ukienda, nikamwambia hapana, lazima kuwe na misingi ya offside. Kwa mfano msingi ya offside ni vitu vitatu, si vinginevyo. Kuna mpira, kuna kiwanja na mchezaji mwenyewe. Katika hivyo vitu kama kimoja hapo hakipo, kwa mfano mpira hujaenda kwa mtu alikuwa, maana inaulizwa, je, kuwepo nafasi ya kupotea ni kosa? Sio kosa. Lakini inapoongezeka kitu cha tatu na yuko peke yake, offside inakuwa. Lakini wakati gani pia? Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo mimi nikiangalia watoto, alafu uoga, kuto kujiamini pia ni tatizo. Mwingine zote jiamini, kumbe mpira ni kama sisi wengine, bahati nzuri tulicheza cheza mpira tukaanza kuchezesha. Kwa hata mchezaji anaweza kapanic au akakutukana wewe, una sababu ya kumpa kadi wakati mwingine. Unajaribu kuambia kwa nini kanitukana? Sasa na mimi nilikuwa mjeuri kidogo wakati nachezesha. Mchezaji akinitukana mimi namwacha, afu na mimi akifanya kosa nampa kadi nyekundu, naambia sasa mjinga wewe mimi. Ndio mpira wakati mwingine. Lakini kweli referee sasa hivi sio wana uoga gani, si kwa nini? Lakini naiomba sana TFF iwavumilie marefari, iwatengeneze marefari. Lakini referee utakuta leo anakwenda wanamwandaa kwa FIFA referee, kesho kakosea mechi moja afai. Hatuwezi kwenda. Nakumbuka 2008 nilikwenda Dar es Salaam. Mimi nilipumzika referee 2006. Kuna kijana mmoja Sanya nadhani anachezesha mechi ya Yanga na Coastal Union. Yanga akafungwa yule kwanza akafungwa. Sasa mimi nikasema, nilikaa na Rwambo nakumbuka siku hiyo. Nikamwambia wa Yanga wanafungwa. Ni kweli utakuta wamefungwa. Nikamwambia unaona wamefungwa pale. Lakini ajabu yake sasa, no, nadhani Coastal Union wanafunga goli lingine. Bwana ilikuwa ni matatizo kweli bwana. Wakamfanyia fujo yule mtoto mara vurugu na Fati wakati ule. Kwa naita TFF Fati si. Wakamfungia huyo Sanya. Mimi nikashangaa sana. Wakati huo mwaka uliokwisha Sanya alipewa milioni 3 refari bora. Na hiyo mechi ilikuwa mechi ya 11 kucheza. Sasa mechi ilikuwa mechi ya 10. Mechi 9 kacheza mechi moja tu. Alafu akaonekana refari mbaya. Na maana sisi hatumpati refari kwenye nchi, tuna tatizo.
Uwanja wa Majaliwa, Kassim Majaliwa pale tuliona pale Simba ilivyokuwa ikicheza, tuliona refa, tumeona zile penalti 4 hazikuwa na sababu asilimia kubwa sana.
Na hata hivyo, hata ile goli la tatu tuliona sisi kama tuliona ni offside. Na ukiangalia hata red card ile nyekundu, watuambie ni kosa gani sisi kama watazamaji, ni kosa gani ambalo yule mchezaji alilifanya? Kwa sababu sisi tuliona tu, tuliona mpaka mtangazaji alisema pale, naam watangazaji, tumeona refa amepiga filimbi, ngoja tuone kuna lipi lililojitokeza pale. Hatimaye refa akamuita mchezaji akampa kadi nyekundu, lakini imerudiwa kila wakati, hatukuona kosa lolote lililotokea. Na kama ni matusi, je, kuna kithibitisho gani ambacho kimefanyika pale kama yule mchezaji alitukana? Yeye refa itakiwa amuonye. Na je, yeye kama aliambiwa kwamba katukana, alithibitisha kwa kiwango gani kwamba yule mchezaji alitukana? Atuambie. Maana sisi ni watazamaji tu ambao tulitazama pale. Kwa marefa tunawaonya sana, tunaomba marefa ili klabu zetu zipande, wachezeshe kiuhalali, sio kupendelea timu kubwa tu.
Mimi niongelee jambo dogo sana, haswa swala la michezo. Wanasema ligi ya Tanzania imefika kiwango cha mbali sana chenye nafasi ya 4. Siwezi kupingana na waliosema, ni sahihi. Lakini ili kiwango kiendane na nafasi ya 4, kwanza lazima tujue sheria za mpira na haswa marefa wa Tanzania. Marefa wa Tanzania hawachezeshi mpira kwa kufata kanuni za mpira. Marefa wa Tanzania wanachezesha mpira kwa kufata utaratibu wanaoutaka wenyewe. Kwa mfano, mechi ya juzi ya Namungo, sikuona sababu ya kadi nyekundu. Refa anasingizia alipewa, alitukanwa. Alitukanwa nini? Alitukanwa tusigani. Kwa nini asifate kanuni za mpira? Kwa nini asimuonye kwa maneno? Kwa nini asimkaripie kisha aendelee na mpira? Anakurupuka, anaenda anatoa red card. Haipo, haifai. Na ndio maana marefa wa Tanzania hawachezeshi mpira popote. Tuna refa mmoja tu ndio tumepata bahati ya kuchezesha mechi za Afrika, za AFCON. Lakini hao wote waliobaki bora wachezeshe ligi daraja la kwanza, kwa sababu hawana vigezo vya kuchezesha, hawana uadilifu. Kwanza wanasukumana na wachezaji, hawaangalii marefa wa Uingereza. Refa anapokuwa na filimbi anatakiwa awe mkali, anatakiwa asimame kama refa. Lakini marefa wa Tanzania unaona kabisa ni kama vile kuna bla bla hivi, wanasukumana na wachezaji, wanakumbatiana na wachezaji. Why? Kukumbatiana sio kwamba hairuhusiwi, lakini wanakumbatianaje? Kwa wakati gani? Kumbatianani wakati mpira umekwisha, mnapeana mikono. Lakini unakuta kuna zogo, mchezaji kafanyiwa rafu, yuko chini, refa anaenda anasukumana na wachezaji, wakati mwingine pia yeye anasukuma wachezaji. Sasa ni maadili? Sio maadili. Marefa wa Tanzania hawawezi. Ni mara 10 tukachukua marefa wa Zanzibari wakaja wakachezesha huku Tanzania bara, kidogo mpira wetu utapanda na utakuwa juu zaidi, kwa sababu wale wana uadilifu, wakati mwingine wanasimamia sana sheria na kanuni.